Hospital and the students, I welcome all of you to these grounds this morning.
Kwa niaba ya hospitali, kwa niaba ya chuo na wakaribisheni nyote asubuhi ya leo.
And I'm thankful to God for granting you traveling mercies
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesheni kusafiri salama
and making it possible that we all be gathered here this day to His glory and honor.
na kufanya iwezekane kwamba tumekusanyika hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu na heshima kwake.
We're gathered here this morning for the handover
Tumekusanyika hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya
of the new pediatric ward and neonatal unit
kukabidhi jengo la watoto na watoto wachanga
and the dedication of this ward and unit.
na uwekwaji wakfu wa hiki kitengo.
This unit has a capacity to take care of 36 patients,
Hii ward ina uwezo wa kuchukua wagonjwa 36
along with 3 new sick newborns.
pamoja na upande wa kuangalia watoto mahututi watatu.
The neonatal unit has a capacity for 3 more, which means it can take care of 6 on the whole if we get 3 more incubators in that unit.
Kwa hiyo ina uwezo wa kuchukua zaidi ya watoto kama sita tukipata vile vitendea kazi vya kuwaweka au kuwatunza watoto wachanga.
The construction of this ward started in June 2022.
Ujengwaji wa ward ulianza mwezi wa 6 mwaka 2022.
The hospital received for the construction of this ward
Hospitali ilipokea ujengwaji wa hii ward
approximately 248.5 million.
milioni 248,
The ward was completed with a total of 234 million and approximately 300,000.
na imetumia takribani milioni 234.
We saved a little over 14 million from the construction of the ward.
Tuliweza kubakiza kiwango kama cha milioni 14 kutokana na ujenzi wa hii ward.
We are aware that people make sacrifices
Tunatambua kwamba watu wanatoa au wanatoa sadaka
to help other people around the world.
kusaidia watu wengine huko duniani.
And each time we receive funds,
Na kila wakati tunapopokea hii misaada
we do know that beyond humanity, we are accountable to God.
tunajua kwamba zaidi tu ya kuwajibika kwa wanadamu, tunawajibika pia kwa Mwenyezi Mungu.
And we make sure that these funds and resources are managed to the best of our ability.
Na tunajitahidi kuona kwamba hizi pesa zinatumika kwa kiwango ambacho kinatakiwa.
Upon completion of the work and the excess of 14 million,
Katika ukamilishwaji wa ile ward na kile kiwango cha takriban milioni 14 zilizosalia,
we had a need in the laboratory department,
tulikuwa na uhitaji kwenye idara ya maabara.
and we requested the donors through Mr. Lukago to please kindly let us use that fund to purchase laboratory equipment.
Tuliwaomba wafadhili kupitia Mr. Nund ili kusudi watuwezeshe, watukubalie tununue vifaa vya maabara ambavyo vinahitajika.
And we are thankful that he allowed that.
Tunashukuru kwamba walitukubalia.
And that unit is functional right now, the equipment. And please, I would request you sometime today to pass by the ward. I know that to pass by the ward and we still pass by there. I would love you to please pass by.
Kwa sasa ile kitengo kinafanya vizuri na ile mashine inafanya. Kwa muda fulani tutakuomba tupite pale upate kupaona.
We received approximately 123.5 million for the equipment of the
Tumepokea takriban milioni 122 kwa ajili ya ukarabati wa wodi.
We are still in the process of that, and I will explain to you why I say we are still in the process of that.
Bado tupo kwenye mchakato wa hilo, na nitaelezeni kwenu kwa nini tuko kwenye mchakato wa hilo.
We purchased equipment that we all will be able to see.
Tulinunua vifaa ambavyo sote tutaweza kuviona.
Part of the furnishing of the ward includes beds.
Moja ya ukamilishwaji wa wodi inahusisha vitanda.
We feel disappointed and heavy-hearted that the beds that we have received from the suppliers are suboptimal.
Tumepokea kwa sikitiko kwamba vitanda tulivyovipokea kutoka kwa msambazaji viko chini ya kiwango.
We intended for that ward, for the facility there to be modern and to be able to be used by anyone practicing medicine in any part of the world.
Tulikuwa tumekusudia kuwa na vifaa vya kisasa katika ile ward na kwamba vile vitanda vitumike na mtu wa awaye yote yule anayefanya aliyoko kwenye idara ya utabibu upande wote wa dunia.
And so we have made our disappointments known clearly to the donor, I mean to the supplier, and he's committed to making the changes that needs to happen before those beds can reasonably be considered good enough for the world.
Kwa hiyo tumeshawasilisha kuridhishwa kwetu na vile vitanda kwa wafadhili na wako tayari kwa ajili ya hatua ambazo zitafuatwa kwa ajili ya kupata vitanda vilivyo bora zaidi.
And when all that process is done, we would, as appropriate, report back to the donors with evidence to see what's been done.
Ule mchakato ukishakamilika, basi tutatoa mrejesho kwa wafadhili kwa kila ambacho kimefanyika.
We're thankful for Mr. Lou Lukago,
Tunashukuru sana Mr. Nud
who's been very instrumental to getting the funds from Lions Club International
ambaye amekuwa msaada katika kupata ufadhili kwenye hii club
from these five countries: Finland, Norway, Sweden, Ireland, and Denmark.
kutoka kwenye hizi nchi tano ambazo zimetajwa.
This is not an easy job.
Hii sio kazi rahisi.
We do understand that the economy in the world is in a difficult situation.
Tunaelewa kwamba uchumi wa dunia kwa sasa hivi sio rahisi.
And so the ability of people to give, even when they really desire to give, is not as strong as it used to be.
Kwa hiyo ule uwezo wa watu kutoa, hata kama walikuwa na wiwa kutoa, hauko kama ulivyokuwa hapo awali.
And incidentally, part of this happened during COVID, and we all know what happened with COVID.
Na hii ilitokea kipindi cha ile janga la Uviko 19, na tunajua wote kilichotokea.
So we're really, really thankful to Mr. Lukago for his commitment and dedication to what's going on in this compound.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mr. Nut kwa kila ambacho amefanya katika hii kampuni yake.
Incidentally, this is the third project that he's been strongly involved in supporting in this compound.
Na huu ni mradi wa tatu ambao wamekuwa wakihusika katika kufanya na hii kampuni yao.
We are very grateful and thankful that you are impacting the lives of people in this district, in Tanzania in general.
Tunashukuru sana kwa vile mnavyogusa maisha ya Watanzania na watu wote kwa ujumla.
We pray that the Lord will continue to be with you.
Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi.
We are also thankful for the Osters that have continued to be committed to assisting in different ways on this compound.
Tunashukuru pia familia ya Oster kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakijitoa na kuendelea kusaidia.
Thank you very much, everyone. You're welcome. God bless you.
Asanteni sana kila mmoja, karibuni sana. Shukuru kwamba nimekuwepo mwanachama kwenye hii taasisi.
Kwa muda mrefu.
The way we gather money for projects and other kinds of humanitarian aid
Misaada ya binadamu
is by doing practical works.
ni kwa kutokana na shughuli za na kile kinachopatikana basi kinatumika kwa ajili ya kusaidia wanadamu.
For the pediatric ward we're going to open today,
Kwa wodi ya watoto tutaona leo
Finland, Norway, Sweden, and my home country, Denmark,
tulipata msaada wa kifedha kutoka kwa nchi ambazo zimetajwa pamoja na nchi yake anayotokea Denmark,
as they have paid not only for the building, but also for all and the quality of the delivered beds and bedside tables, which were not as ordered.
na usafishaji wa vitanda ambavyo vilitakiwa kutumika.
But Dr. Henry Ine has assured me that this will be taken care of,
Daktari Ina amenihakikishia kwamba hili litashughulikiwa au litaangaliwa kwa ukaribu
so that the ward can be put into use as intended.
ili kusudi ward ipate kutumika kama ambavyo ilikusudiwa.
We all now have a very beautiful new building.
Kwa sasa basi tuna jengo jipya zuri,
We all can be proud of.
wote tunaweza
And probably also the last time.
na huenda ikawa ni mara ya mwisho.
I will use the opportunity to extend my deep-felt thanks to Dr. Henry Ine
Nitatumia fursa hii kufikisha hisia zangu za dhati kabisa kwa Dr. Ine
for our cooperation second to none.
kwa ushirikiano mkubwa aliofanya.
Thank you.
Asante sana.
Also, a thank you to the staff members I have met and cooperated with over the years.
Pia nawashukuruni wafanyakazi wote ambao nimekutana nao kufanya na kushirikiana nami.
I would also like to reach out to Dr. Morten Øster and his wife,
Ningependa pia kusema juu ya Daktari Oster na mke wake,
as it was a meeting back in 2009 that laid the basis for my work for hearing. Thank you both.
ambapo ilikuwa ni kukutana kwetu katika mwaka 2009 ambapo tuliweza kuweka misingi ya haya yote. Asanteni nyote.
I wish God's grace and blessings for the work to be carried out in the new pediatric ward. Thank you all.
Natakia neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika wodi ya watoto vichanga. Asanteni wote.
Hii ni furaha, tunamshukuru Mungu. Wodi hii ya watoto inapowekwa wakfu maalum kwa watoto hapa wapate huduma. Leo hii ni furaha, tunamshukuru.
Heri Hospital,
Ndugu wageni, wafadhili wetu,
the guests, our donors,
watumishi wa Heri Mission Adventist Hospital,
the workers of Heri Adventist Hospital,
ndugu wanachuo,
the students,
wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
guests of honor, ladies and gentlemen,
na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
I greet you in the name of the Republic of Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapata shida, natamani niongee Kiingereza, lakini humo ndani kuna Kiswahili tena lazima kinalia vizuri, tena watu wanafurahi wakisikiliza Kiswahili,
Which language should I go with because of the varieties?
lakini kuna mahali nitaomba niongee hata sentensi moja au mbili za Kiingereza kwa ajili ya wengine.
At some point, I will request you so that I may at least use two sentences of English for the sake of them.
Ndugu zangu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu
Lord, we are thankful to God
kwa baraka ya uhai na afya njema,
for the blessings of life and health,
lakini baraka ya marafiki ambao wanaweza wakatufikiria sisi.
but also the blessings of our friends who have considered us.
Ninafurahi pia kuwa sehemu ya shughuli hii
I'm grateful to be part of this event,
ambapo tunaweza tukasema tunazindua wodi hii ya watoto.
whereby we can say we are neglecting the pediatric ward.
We know that Heri Mission Adventist Hospital
Tunajua kwamba hospitali ya Heri
is working to complement the government efforts
inafanya kazi kukamilisha au inasaidiana na shughuli zingine za serikali au hospitali zingine za serikali
in the provision of health services to the community.
katika utoaji wa huduma za afya kwa jamii.
And in this regard, may I use this gracious opportunity
Na hivyo basi natumia hii fursa
to express our sincere and deepest appreciation
shukrani zetu za dhati kabisa
on behalf of Buhigwe District
kwa niaba ya wilaya ya Buhigwe
and the government of the Republic of Tanzania as a whole
na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
for the selfless contributions made by our friends
na kwa michango isiyo ya binafsi iliyotolewa na marafiki zetu,
just because of their kindness and generosity
na ni kwa sababu tu ya wema na ukarimu wao
in our life and in our everyday endeavors.
katika maisha yetu na maisha ya kila siku.
If we don't make efforts to touch human lives,
Kama hatufanyi jitihada zozote za kugusa maisha ya wanadamu,
then we can say that we are meaningless in regard to what we are doing to the people.
basi tunaweza kusema kwamba sisi si chochote, kwa sababu ya hatufanyi chochote kwa watu.
Therefore, the efforts and contributions of our friends
Kwa hiyo jitihada na michango ya marafiki zetu
are highly appreciated.
zinatambulika na kushukuriwa sana.
Naomba nirudi kwenye Utanzania. Ndugu zangu, jamii nzima ya
The entire community of Heri,
Serikali ya wilaya ya Buhigwe
The government through Buhigwe District,
inathamini na kuheshimu sana kazi ambayo mnaifanya kwa ajili ya jamii,
it values and appreciates the work that you're doing to the community.
na kwa minajili hiyo naomba nizidi kutoa ahadi ya serikali kwenu
And for that sake, I would like to provide the promises of the government to you
ya kuendeleza ushirikiano uliopo katika huduma hii.
of continuation to collaborate with you in this service.
Ninazidi kuahidi kwenu kwamba
I continue to promise to you that
mara kwa mara mnapokuja kwa ajili ya kutafuta huduma za kiserikali kwenye kazi mnayoifanya,
often when you come to seek for the service through what you are doing,
tunaahidi tutatoa ushirikiano wote unaohitajika.
we are promising to be giving the all cooperation that is needed.
Ninajua mko kwenye mchakato wa kununua gari jipya ambulance,
I know you are in the process of buying a new ambulance,
na kwa sababu litakapofika bandarini litahitaji mkono wetu katika kusababisha liweze kufika hapa.
and because once it is at the port, it will need our support so that it may be here.
Naomba niahidi kwamba nitakuwa tayari haraka sana kuhakikisha yote yanayotakiwa yanafanyika.
I promise that I will make sure that I'm facilitating all the things that will be needed to be done.
Gari lile ni kwa huduma ya watu wetu,
The ambulance is for the sake, for the benefit of our people.
kama ambavyo wodi ambayo inazinduliwa leo ni kwa ajili ya watu wetu na watoto wetu.
As it is for the world that is being dedicated today, is for the sake of our children and our people.
Naomba nitamke kwamba msiwe na woga wala wasiwasi kwa lolote ambalo mtataka serikali iweze kufanya kwa ajili yenu.
I would like to assert this. Do not fear whatever that you will want the government to do for you.
Kwa hakika tutatekeleza tukijua kwamba mnalolifanya ni kuendeleza ile kazi ya uumbaji ambayo Mwenyezi Mungu aliifanya siku ya kwanza katika zile siku saba za uumbaji.
Surely we will fulfill it by knowing that you are doing what God did, the work of creation, especially what He did on the first day.
Wakati anaumba, sisi tunasema alimuumba binadamu siku ya kwanza,
When He created human being on the first day.
lakini ninyi mnaendeleza uhai ambao Mwenyezi Mungu aliutengeneza siku ile ya kwanza ya uumbaji,
But you are doing the continuation of what was initially done by God.
kwamba binadamu baada ya kupata maradhi anaweza akapoteza uhai, lakini ninyi mnamhuisha.
That after when human being falls sick, you are able to help the person.
Na katika hilo tunasema Mwenyezi Mungu anaendelea na uumbaji kupitia mikono yenu, akili zenu na matendo yenu.
And so that you say that God is continuing His ministry through your hands.
Kwenye hilo tunawashukuru sana na tunaahidi ushirikiano wetu wote katika kuwezesha kazi yenu iende vizuri.
So that we are thankful and we are promising that we continue to collaborate with you.
Nawashukuru wafadhili wetu
We are thankful to our donors
kwa yote wanayofanya.
for all that they've been doing.
Tunashukuru watumishi wote wa Heri Mission Adventist Hospital
We are thankful to all workers of Heri Adventist Hospital,
na tunatoa shime kwenu
and we are encouraging you
kuendelea kufanya kazi hii kwa moyo wa kujitoa.
to continue doing
Na wewe utakuwepo.
You'll be among of them.
Kwa hivyo tabasamu, uso wako uwe wenye furaha,
So smile so that your face may be a happiest face.
maana kamera zinachukua hapa kumbukumbu,
For the cameras are taking here memories.
na hizi picha zitaangaliwa miaka 30 ijayo.
And these pictures should be watched in many years to come.
Alafu kila mtu ametabasamu, wewe peke yako ndio umenuna.
And many or one person are smiling, you're the only one that is not smiling.
Wajukuu zako watauliza,
Your grandson and daughters will be asking,
"Babu, ilikuwaje? Mbona wote wana furaha, wewe peke yako?"
"Grandpa, what happened? All people are happy except you."
Kwa hiyo leo ni siku ya furaha, na mioyo yetu ipige shangwe kwa Mungu kwa mambo makubwa anayoyafanya.
So it is a happy day. And our hearts and minds are glorifying God for the great things that He's doing.
So Honorable Colonel Michael Ngayalina, the Buhigwe District Commissioner,
Mheshimiwa Kanali Michael Ngayalina, mkuu wa wilaya ya Buhigwe,
the DMO representative, Sister Dora Temba, happy to see you here.
mwakilishi wa DMO za Temba, tunafurahi kukuona.
Dr. Henry Ine,
Daktari Henry Nge,
the Director of Heri Adventist Hospital,
mkurugenzi wa hospitali ya Heri,
and the whole family of Heri Adventist Hospital.
na familia yote ya hospitali ya Heri,
The Western Tanzania Conference Administration,
uongozi wa Conference Magharibi ya Tanzania,
Pastor Arthur Nyamakababi, the Executive Secretary,
katibu mkuu Pastor,
Elder Muze, the Treasurer,
mwazini Mzee Muze Nuru,
Musa Representative,
mwakilishi wa klabu ya Simba,
Dr. Osa and the wife,
Daktari Usta na mke wake,
the retiree dentist, the former workers of Heri Adventist Hospital,
mstaafu daktari wa meno
and the lover of Heri Adventist Hospital.
na wapenzi wa hospitali ya Heri,
The choirs that have come to the event today,
kwaya ambazo zimekuja kwenye tukio la leo,
ladies and gentlemen, all protocol observed.
mabibi na mabwana, protokali zote zimezingatiwa.
I want again to greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Nataka tena kuwasalimieni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are happy that
Mmeheshimu mwaliko.
and me and Dr. Kabele
Yeye na Daktari Kabele
from the union offices,
kutoka ofisi za Union,
our hearts are singing for joy for what is happening at Heri Hospital today.
mioyo yetu inaimba kwa shangwe kwa kile ambacho kinatokea hospitali ya Heri leo hii.
Caro Choir, thank you for composing special song for today's event.
Kwaya ya Karo, asanteni kwa kutunga wimbo mahususi kwa tukio la leo. These songs.
Kwa hivyo mtatukumbusha siku ya leo siku zote za maisha yetu.
So you make us to remember today for the entire days of our lives.
Asanteni kwaya zingine zote mlizoimba.
Thank you, the choir, the rest of the choir that sang.
I want to bring you greetings
Ninahitaji kuwaleteni salamu
from the Northern Tanzania Union Conference President, Pastor Mark Walwa Malekana,
kutoka kwa Rais Pastor Mark Walwa Malekana,
the Northern Tanzania Union Conference Treasurer, Elder Matthias Mavanza,
Waziri Mkuu Eda Mavanza,
and because Heri Adventist Hospital is run by both unions,
na kwa sababu zote mbili
also receive greetings from Dr. Lekundayo, the President of Southern Tanzania Union,
mpokee salamu pia kutoka kwa Rais Lekundayo
and his colleagues, Dr. Izungo and Elder Waila.
na watendakazi wenzake Mzee Izungu.
They love you so much, Heri family.
Wanapendeni sana familia ya Heri, wanaombeeni
They pray for you, and they are congratulating you for what you are going to receive today.
na wanapongezeni kwa kile ambacho mnaenda kukipokea leo.
So I want to Million believers in this country of Tanzania.
ambayo ina zaidi ya waumini zaidi ya milioni 6 hapa Tanzania.
We love this center.
Tunakipenda hichi kituo.
This is one of the very old centers of the church
Ni miongoni mwa vituo vya kale vya siku nyingi vya kanisa
that received the missionaries in the year 1949
ambayo ilipokea wamishonari mwaka 1000
and North America.
wamishonari kutoka hizo pande za Amerika.
Since that time, Heri has continued to be the beacon of light.
Tangu kipindi hicho hospitali ya Heri imeendelea kuwa kitovu cha kutoa mwanga,
It has touched so many lives.
imegusa maisha ya watu wengi.
Seventh-day Adventist Church believes in health ministries.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini katika huduma ya afya.
All over the world, we have more than 250 hospitals.
Duniani kote tuna takriban zaidi ya hospitali 2000
250 hospitals. 500 dispensaries and clinics.
na zaidi ya dispensary na clinic 1500,
1500. Over 150 dental clinics
zaidi ya 150 kliniki za meno.
here in the country of Tanzania.
Na hapa nchini Tanzania,
Maybe Dr. Kabele will tell us more.
Daktari Kabela anaweza kutuambia zaidi,
But we have another big hospital like this in Mwanza,
lakini tunayo hospitali nyingine kubwa kama hii huko Mwanza
and good number of dispensaries and clinics all over the country.
na zahanati na vituo vingi nchini kote.
We believe that one of the works that Jesus did when he was here on earth was healing.
Tunaamini kwamba moja ya shughuli ambazo Kristo alizifanya alipokuwa hapa duniani ni uponyaji.
And we as a church,
Na sisi kama kanisa
we have been called to continue the ministry of Jesus Christ.
tumeitwa kuendeleza huduma ya Yesu Kristo, sio tu kuhubiri pekee, sio tu kufundisha pekee, lakini pia kuponya.
Not only to preach, not only to teach, but also to heal. That's why we are committed to make sure Heri Hospital is moving forward.
Na ndio tumejitoa kusonga mbele.
I have three points of gratitude
Nina pointi kama tatu za shukrani
and 2 points of challenging ourselves, and then I'll be done.
na kama mbili za kututia changamoto sisi, na nitakuwa nimemaliza.
I want to start by thanking Dr. Ine.
Ningependa kwanza kumshukuru Daktari Ine,
Dr. Ine is a true missionary.
ni missionari wa ukweli. Dunia sana kuwa na yeye.
He has done great work here.
Amefanya kazi kubwa hapa.
In our last meetings for the church, we made a vote of appreciation to him.
Tulipiga kura ya kumpongeza, tulimpongeza.
We rarely do that.
Mara chache sana tunafanya vile,
But that honor we gave to him,
lakini hiyo heshima tuliyompatia
we are not regretting that we did that.
hatujutii kwamba kwa nini tulifanya vile,
And we are looking for special day to come and present that appreciation.
na tunatafuta siku maalum ya kuja kuwasilisha ile shukrani.
But can we clap for him again?
Tunaweza kumpigia makofi tena.
You have constructed this unit
Mmetengeneza hichi kitengo
and saved money.
na kubakiza faida,
He has done it
umefanya
and he saved some money.
na kiwango cha pesa.
Bwana mmoja. Nani anarudishaga change?
Who takes back the change?
Thank you for that spirit of faith.
Asante kwa hiyo roho ya uaminifu.
He was accountable for every coin.
Alikuwa anawajibika kwa Kidogo cha pesa.
And when the money remained, he did not continue using it doing other things. No, no.
Hakuendelea kuitumia kufanya vitu vingine, hapana.
He called the donor
Aliwapigia wafadhili
and asked for permission
na kuuliza kibali
to use the change.
kutumia kiasi kilichobaki.
Wangekuwa Wabantu hapa, Wabantu,
If we were other people,
hiyo hela ingeisha, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ingeisha,
that money could have entirely consumed
na wangempigia donor kuomba nyingine.
and could have phoned the donor for other funds.
But
Lakini aliwapigia wafadhili kwa kwamba kuna salio liko hapa,
there are very few species of him type.
ni viungo wachache sana wa aina yake.
God bless you.
Mungu akubariki.
And let's learn from him.
Na tujifunze kutoka kwake.
Faithfulness pays.
Uaminifu unalipa.
They are coming a third time
Wanakuja mara ya tatu
because they know someone is faithful.
kwa sababu wanajua mtu fulani ni mwaminifu.
I want to thank the Lions International Club.
Napenda kushukuru klabu ya kimataifa ya Simba
Actually, that's why we are. I hilo jina
na ya
Yeah, jina ni hilo hilo tu, Lions.
spirit of selfless it makes us to be blessed.
Kidogo kidogo cha huyu, kidogo cha huyu, kidogo cha huyu, kidogo, itajenga.
Little, it will result into a huge amount.
Inawezekana tusijenge wodi kubwa kama hii,
Also, it's not necessary that we build a large wall like this,
lakini tunaweza hata tukajenga choo cha kisasa,
but you can build even a modern toilet,
tunaweza hata tukajenga geti la kisasa,
even a modern gateway.
tunaweza tu tukaweka vichwa vyetu pamoja. Yaani, kwa nini watoke watu Denmark
We can think of why people from Denmark,
waje, alafu na sisi mibaraka inatupita hivi?
they come and we are missing these blessings.
Ombi la pili na la mwisho, hilo jengo
The second prayer, let us take care of that building.
na tulitunze kwa njia mbili.
We should take care of it in two ways.
Upendeleo wa kufanya kazi ndani ya Heri.
The first way for we whom we are privileged to work in this institution,
Let's keep that facility clean and in its working order.
hebu tuiweke katika mahali ya usafi na katika hali ya kutenda kazi.
And the furnitures, the plumbing work and painting, keep them
Zile samani, miundombinu ya maji, rangi,
so that when they come to visit,
ili kusudi wanapokuja kutembelea
they will be so well maintained.
watakuwa na furaha kuona kwamba zawadi waliotupatia imetunzwa.
But the second way of keeping
Lakini njia ya pili ya kutunza
is using it.
ni utumiaji wake.
Come and get a service.
Mje mpatiwe huduma.
We have been told that it has capacity of 36 beds.
Tunaambiwa kwamba ina uwezo wa vitanda 36
And the three neonatal units and can be extended to 6.
na vitanda tatu ambavyo vinaweza vikafika mpaka 6.
So those who were fearing giving birth because they were not sure of where to deliver,
Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajifungulia, kitu iko hapo imekuja.
the thing has come. Tufungue matumbo tuzae. Si tumeletewa hapa na watu wanashikashika breki. Hivi kweli unazaa watoto wawili alafu unasema umemaliza? Tuzae, pamekuja hapa. Imekuja tuzae na mahali pa kuzalia pako hapa.
So the place is here, so let's continue.
Yes. Tutumie.
Let us use it.
Usisafiri kwenda mbali.
Not go far miles.
Kina mama, si sawa jamani? Kako hapa lakini kakisasa.
Just here, a modern one.
Fyatua, fyatua, fyatua. Dunia haijajaa bado, ndio hivyo hivyo tu. Point yangu ni kwamba tutumie, tuje tuwashawishi majirani zetu kwamba mahali pa kwenda ni Heri.
My point them to hospital. Let us convince our neighbors that the place to go is heaven.
Heri inazidi kuwa bora na bora
And this new building is going to be dedicated.
linaombewa. Kwa hiyo ukija unakuja kuhudumiwa kwenye majengo yaliyoombewa.
So once you come, you're going to be ministered in the buildings which are dedicated. Physician Jesus Christ is here.
Kwa hiyo utapata tu uponyaji wa kimwili,
So it's not only the physical remedy,
utapata uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kila kitu.
but also the spiritual remedy.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Bwana awabariki sana.
And may God bless you.
Sasa nataka tutoe pongezi
I want to congratulate
kwa kuwapigia makofi
by clapping
Lions International Club.
to Lion International Club.
Nataka niwaongoze namna ya kupiga makofi haya.
I will lead you how to do this.
Tuwapigie mvua, tuwapatie mvua ya makofi. Na mvua huwa inaanza na upepo, kanabaki kamoja, alafu upepo, alafu vitano.
Bila kumsahau Marobota. Basi ungewabebea mizigo. Eh? Ungewabebea mizigo. Wamepokelewa. Sasa mimi nahusika kwenye mapokezi.